Audio Jungle.
Unipe kipindi cha pili, kuna vitu gani vya kubadilisha, pamoja na kuwa wachezaji, kuna baadhi ya watu wamesema wachezaji wabadilike, lakini nataka ile striking force pamoja na game plan ambayo inaweza ikabadilika. Wewe unahisi kitu gani kifanyike ili kuweza kupata ushindi wa magoli mengi?
Simba wameanza kwa kasi sana na Vita walikuwa wamepania sana mechi hii ya leo. Kwa hiyo mpira wenyewe ulikuwa tension. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na tension na mechi ya leo. Kwa hiyo kitu kikubwa ili angalau Simba aweze kuendeleza ushindi. Ukiangalia pale mbele Bwana Mugalu hakuwa mtulivu anapopata ule mpira pale. Alitakiwa awe mtulivu. Ukiangalia mechi kama zile Bwana Kagere mile mpira inayodondokea mbele yake huwa anakuwa na utulivu na hafanyi makosa anapotumia nafasi kama zile.
Kwa hiyo Mugalu atoke aingie Kagere.
Aingie Kagere pale, ile mpira ambayo inadondoka pale Kagere ndio mpira yake ile.
Basi nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana, asante.
Bana, mambo vipi?
Bwana poa, vipi?
Heri kabisa.
Fresh kabisa.
Bana, mimi nataka unipe tathmini ya kipindi cha kwanza, alafu pia uniambie kipindi cha pili kitu gani tunaweza tukabadilisha ili kupata ushindi mkubwa.
Kwanza kabisa uhakika wa ushindi upo. Isipokuwa vitu ambavyo nimeona pale uwanjani pale kuna mvua nadhani ilinyesha leo. Uwanja kidogo unakuwa kama unateleza fulani afu sometimes una maji maji. Lakini mpira unachezwa japokuwa makosa yapo kidogo. Kwa mfano Mkude kwa sababu ameshapata kadi ya njano. Inatakiwa atoke yule. Alafu ukiangalia nani
Na upande wa mbele
upande wa mbele sio mbaya sana. Wanacheza vizuri. Ila
unamzungumziaje mchezaji ambaye alikuwa yuko pale mbele Amini Mugalu na amekosa magoli ya wazi kama mawili matatu?
ni moja ya mchezo. Unajua hii mechi ya leo kila mtu anakuwa na hofu. Na pia unajua katika tuseme katika ligi tangu imeanza hii ya kimataifa ndio kama kwanza tumeruhusu kufungwa kwetu hapa. Kuna pressure kubwa sana kwa upande wa timu zote. Lakini hao Vita wameanza kwa spidi, lakini mpaka sasa hivi unavyoona kidogo ile spidi imepungua.
Na unamzungumziaje Bernard Morrison, kwa sababu yeye ndio ilikuwa ni sababu labda ya lile goli, yeye aliugusa mpira na baadaye akalala chini, watu wakatumia ile nafasi wakiwa wachezaji wa Simba wanashangaa na likapatikana goli rahisi ambalo linaweza watu walisema ni gumu, lakini mimi naliona kama ni rahisi.
Hali sio rahisi. Morrison, kwanza kumwongelea Morrison ni issue nyingine. Unajua Morrison ni fundi. Alafu ni mzoefu katika mechi za kimataifa. Yaani huwa habahatishi. Na unajua Morrison kukaa benchi mara nyingi sana inategemea na kocha mwenyewe alikuwa anamuonaje. Lakini Morrison ni mtu ambaye anatumia akili sana. Na hapo akipata nafasi anajua kuitumia. Ukiangalia hata goli la kwanza lile, ile assist ilikuwa ya Morrison. Yeah. Kwa hiyo yani Morrison ni fundi. Yeah, yani cha msingi tu pale kitu yani vitu ambavyo naviona pale kwa Mkude, kwa sababu nishapata kadi ya njano. Na Mkude ninavyomjua ni mtu ambaye sometimes anakuwa na hasira.
Hasira nyingi.
Hasira nyingi. Kwa hiyo asije akapewa kadi nyekundu tukabaki pungufu. Lakini mimi natumaini kwamba tutamaliza vizuri na tutaongeza goli. Tutaweza kupiga magoli 3-1.
Basi nashukuru sana kwa tathmini yako.
Asante, asante.
Bana, ni mechi ya pili inakwenda kuanza, ameni kipindi cha pili kinakwenda kuanza. Kwa hiyo tunaomba tuingie ndani tukaangalie yapi yatakayojiri, kwa sababu hapa ni Korogwe Tanga kwa Babu Deo. Nyuma kamera yuko Rascol Medy Mnyama aka bingwa vipolo. Bana, twende tukaangalie kipindi cha pili alafu tukirudi tutakwenda kupata tathmini za watu wengine. Nashukuru sana kwa namna ambavyo tuko pamoja mpaka leo. Tunakwenda kuingia bandani sasa. Twenzetu mwanangu.